Hatimaye Sarah amejibu msamaha wa Harmonize ambao alikuwa akimuomba kupitia wimbo wake mpya aliyoutoa, akimlilia na kujutia yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Sarah kile kilio kimemfikia na ujumbe ameupokea. Ameamua kujibu kupitia Insta story yake na kusema kwamba ni jambo la muhimu sana baada ya kutenda kosa kubwa ukaja ukaomba msamaha. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Sarah ameamua kumsamehe Harmonize katika kile ambacho kilitokea na yale yote ambayo yamefanyika ndani ya miaka 4 waliokuwa pamoja katika mahusiano. Wajuzi wa mambo wanasema kwamba Sarah kwa Harmonize hapindui, yani ni swala la muda tu tutaanza kuwaona wako pamoja. Lakini yeye kupitia Insta story yake amenyosha mikono na kusema kwamba tayari amemsamehe. Kwa hiyo watu wanakuwa wanasubiri kwamba kuna kusameheana na kurudiana. Ni hatua gani ambayo itafuatia baada ya Sarah kusema kwamba ni jambo la msingi sana na la muhimu mtu anapoomba msamaha. Sarah kupitia Insta story yake aliandika kwamba it's important to apologize after a big mistake, kisha akaweka ile emoji ya kushukuru akimaanisha kwamba ni muhimu kuomba radhi au kuomba msamaha baada ya kutenda kosa kubwa. Sasa jibu lake limekuwa ni jibu lenye faraja sana, kwa sababu watu wengi sana walipenda alichokifanya Harmonize, kile alichokiimba katika wimbo wake, alichokiandika na sababu alizoelezea zilizopelekea na Sarah kuweza kuachana. Sasa kumbe ule ujumbe Sarah umemfikia. Harmonize hakumtagi pale Sarah katika Instagram page yake na ile posti aliyoiposti, lakini mashabiki walikuwa wakimtagi Sarah, wanamwambia njoo huku kuna ujumbe wako. Harmonize amejutia kwa sababu hata Mange Kimambi alimwambia Sarah ndiye mwanamke alikuwa anakupenda, haya magumegume ya mjini yatakupotezea muda. Kwa hiyo nadhani Sarah pia ameliona hilo na kuamua kurejea kumsamehe. Lakini sasa swali kubwa linakuja, tayari amekwisha kutoa msamaha. Je, wataweza kurudiana? Kwa sababu kuna mtu anaweza akakusamehe lakini hataki muendelee kuwa na mahusiano, ila anatoa msamaha tu asiwe na kinyongo na wewe. Na Sarah ni moja kati ya wanawake ambao kiukweli walionekana kumpenda sana Harmonize, alimpenda sana. Na hata Harmonize alikiri hilo, akasema kwamba ndani ya miaka 4 ambao Sarah alitoa maisha yake kwake alikuwa akimpenda sana. Ingawa Harmonize alitoa pia maisha yake ndani ya miaka 4, lakini Harmonize alikuwa akimtenda. Anakuwa busy na marafiki, inaweza ikapita wiki hajampigia simu, hawajaonana, harudi nyumbani, anakuwa busy na marafiki wanakula bata. Lakini hata akirejea nyumbani Sarah anamuelewa na maisha mengine yanaendelea. Na ni ngumu mwanamke kuvumilia kiasi hicho. Tunavumilia sana, lakini uvumilivu wa Sarah pia ulikuwa ni mkubwa. Yaani ni wiki mtu akupigie simu, harudi nyumbani, lakini akirudi nyumbani unampokea kama mume, mnazungumza na maisha mengine yanaendelea. Kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana hata watu kuona kwamba Sarah iko haja ya kumsamehe Harmonize. Hebu muie radhi mwenzio, amekuomba radhi basi msamehe. Kwa hiyo Sarah ameamua kupitisha msamaha, amemsamehe Harmonize, lakini swali linakuja, atarudiana naye? Hapo ndipo ambapo swali lilipo. Na watu wanasema kama atarudi atakuwa amejidhalilisha kwa sababu Harmonize ameenda kudate na Kajala, yaliyotokea yameonekana. Ingawa Kajala si chanzo cha Sarah na Harmonize kuachana. Chanzo cha Sarah na Harmonize kuachana ni yule mtoto wa Harmonize, kwa sababu siku ambayo Harmonize alimuexpose mtoto wake katika mitandao ndio siku ambayo Sarah aliamua kuposti vile vipimo vya DNA, then akaja akaposti kupitia Instagram page yake kwamba ameachana rasmi na Harmonize. Sarah aliandika kwamba wameshakwenda kupima DNA karibu mara 2 na ikaonekana kwamba ile si damu ya Harmonize. Kwa nini Harmonize anajidhalilisha kumchukua yule mtoto? Kwa hiyo ile ilikuwa ni sababu ya Sarah kuweza kuachana naye. Na baada ya pale akaja akaandika akasema, nimekaa na wewe kwa muda mrefu, tumefanya mambo mengi, nilikuwa nakupenda sana, lakini wacha niishie hapa nikaendelee na maisha mengine, nikuachie maisha yako. Na kitendo cha Harmonize kuzaa nje wakati ambao Sarah akiwa na mahusiano naye na ni mke kilimuumiza pia Sarah. Ingawa Harmonize anasema wakati ambao alimpatia mimba mama yake Zuu, Sarah alikuwa ameenda kwao kule nchini Italia kwa sababu palikuwa pana kutokuelewana kati yake na Harmonize. Walikuwa kidogo kuna msuguano ndani, Sarah kama amesafiri. Na Harmonize ni binadamu anasema, kwa sababu Sarah alikaa takriban miezi 3 hayupo Tanzania. Yeye pia ni binadamu, anakula, anashiba, haja zake za mwili atazitimizia wapi? Mpaka msubiri Sarah aweze kurejea. Uvumilivu kawa umemshinda, kwa mujibu wake alishasema hicho kitu. Kwa hiyo mwisho siku ndo akawa amempa Ujauzito mama yake na Zuu na Shantel. Sasa baada ya hicho kilichotokea, mtoto akapatikana, Sarah amekuja, ameyaona hayo yaliyotokea, akawa anadanganywa, akapima DNA ikaonekana si kiumbe chake kwa mujibu wa Sarah, lakini Harmonize alishathibitisha Zuu ni mtoto wake. Sasa mengi yalitokea, lakini Sarah akaamua kuachana naye. Sasa Harmonize kaamua kumtungia wimbo ambao unakwenda kwa jina la Sorry. Amelia sana mle ndani, amekuwa fundi wa mashairi, amejutia yale yote aliyoyafanya takriban miaka 4, akawa hamjali, saa nyingine hatokei nyumbani, lakini watu na kile alichokiandika akasema pia kama angeficha damu yake angemkosea Mwenyezi Mungu na angemnyima haki Zuu ya kumtambua kama baba yake. Kwa hiyo Sarah amepokea kile alichokiandika Harmonize, wimbo aliomtungia, ujumbe aliotumiwa na Harmonize. Amesema kwamba it is important to apologize after a big mistake. Yani ni muhimu sana kuomba radhi au msamaha pale ambapo unakuwa umefanya kosa kubwa. Sasa tayari amekwisha samehewa Harmonize. Tunakuomba pia wifi urejee nyumbani, mawifi zako na mashemeji wa Tanzania bado tunakupenda, tunakuhitaji. Na Sarah si kwamba alimwacha Harmonize kwa kupenda, ni mengi tu yaliyotokea akaamua kuachana naye, kwa sababu hata ukipita katika Instagram page ya Sarah bado hajafuta kumbukumbu nyingi ambazo alikuwa akifanya na Harmonize, picha, videos, sijui posti za album ya Harmonize, sijui nini, mambo mengi sana ya Harmonize Sarah bado ameyaacha. Kwa hiyo ni mtu ambaye labda alitaraji ipo siku atakuja kurejeana naye, ingawa kuna video clip ilikuwa ikionyesha alijutia, akasema anajutia kuwa na Harmonize na hatokuja kurudiana naye kabisa. Sasa sijui alikuwa akiongea kwa hasira, si unajua mapenzi tena, mtu akishakutenda hasira zikipanda unaweza ukaongea lolote hata ambalo baadaye utakuja kulijutia. Nadhani zilikuwa tu ni hasira ambazo zilikuwa zimempanda Sarah, akaamua kuongea vile, kwa sababu alizungumza maneno mengi sana, akatarajia kama atakuja kurudi kwa Harmonize haitotokea. Yani alizungumza maneno mazito, watu wakaanza kufukua makaburi kwamba ulisema hichi, ulisema hichi, lakini yeye hajajali kuhusiana na yale makaburi, ameamua kumsamehe kupitia Insta story yake ameandika hivyo. Sasa waja wanasubiri kwamba kuona akitoka kule akifuatwa, sababu kama kiheshima, kama wataamua kusameheana na kumaliza tofauti zao, itabidi Harmonize amfuate, sio Sarah tena arejee Tanzania. Ile kiheshima amfuate, basi arejee naye Tanzania, maisha yao ya ndoa yaendelee. Kibahatika basi wapate na mtoto wao, inshallah tunawaombea heri kama watafikia hatua hiyo. Lakini da, mambo ni mengi, muda hautoshi. Sasa Sarah kama Sarah anakuja kurejea. Tulimuona alikuwa na mwanaume mwingine akimposti, wanakisi, wanafanya nini. Vipi kuhusiana na mahusiano yake mapya? Atayaacha mahusiano yake mapya aweze kuja kwa Harmonize? Sasa hapo hatujui, kwa sababu tayari alishamtambulisha mwanaume ambaye yupo naye katika mahusiano, na yeye pia, je, atarejea kwa Harmonize au atamwacha mwanaume wake? Kama akimwacha pia ukute naye alikuwa ampendi yule mwanaume, alikuwa akimdanganya. Wacha tusubiri tuone kitakachotokea. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema. Mimi naitwa Fatma, bye bye.